You're bombing like a bomb with Giant Man.
Usiku wa Alhamisi zilipotoka taarifa kuwa msanii Beyonce pamoja na kampuni ya mavazi ya kimichezo pamoja na masuala ya kimitindo ya Adidas wameamua kusitisha kufanya kazi kwa pamoja kwa uzalishaji pamoja na usambazwaji wa mavazi ya Ivy Park ya msanii Beyonce kutokana na hasara ambayo kila mwaka kampuni ya Adidas imepata, hasa kwa mwaka 2022 kutokuingiza dola milioni 250 kwa mwaka mzima, na badala yake kupitia Ivy Park kuingiza kiasi cha dola milioni 40 pekee. Na kwa mwaka 2023 kampuni hiyo ilikuwa ikitegemea kuingiza zaidi ya dola milioni 300 kupitia mavazi yao ya msanii Beyonce na kuweka nguvu kubwa sana upande wa matangazo tangu mwishoni mwa mwaka 2022, lakini projection ikataja kuwa kampuni hiyo ingeingiza kiasi cha fedha dola milioni 63. Na kutokana na hasara hii kubwa, sasa kampuni hiyo ikaona kuwa it's better for now kusitisha kufanya kazi kwa pamoja, licha kuwa msanii Beyonce bado atalipwa kiasi chake cha fedha dola milioni 20 kwa mwaka huu wa 2023 licha mkataba wa kusitishwa. Sasa kutokana na taarifa hiyo kuchukua nafasi kuwa Adidas pamoja na Beyonce hawatoleta tena mavazi ama matoleo ya Ivy Park, na kuwa mwezi Mei tamasha lake ama tour yake World Tour ya Renaissance Tour itaanza, na ilikuwa ikitegemewa kuwa huenda mavazi ya Ivy Park yangeuzika pakubwa sana na kuingiza kiasi kikubwa cha fedha, lakini kutokana na usitishwaji wa mkataba huo basi haitakuwa hivyo. Na kitu positive, usiku wa jana msanii Beyonce kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram amethibitisha ujio wa mavazi matoleo ambayo ni special kwa ajili ya Renaissance Tour. Ni mavazi ambayo yatauzika kipindi ambacho atakuwa akifanya tour hii ulimwenguni, na hii ni partnership kati yake Beyonce pamoja na kampuni hii ni French Luxury Fashion House ya BALMAIN. Beyonce alishare picha hizi pamoja na videos zikionyesha matoleo mbalimbali, yani outfits tofauti tofauti kupitia BALMAIN, ikiwa ni combo kati yake na wao, na kisha kusindikiza na caption isemayo Asante Olivia Rosling. Huyu ni mmoja kati ya viongozi wa BALMAIN, na kusema kuwa kwa kuleta matoleo haya Renaissance kwa watu, na kumshukuru kiongozi huyo kwa mchango wa hiki ambacho anawaletea watu kwa designs hizi za mavazi ambayo ameweza kuhusu yeye moja kwa moja. Pia akalishukuru jarida la Vogue France, yani la Ufaransa, ambako ndiko makazi ya kampuni ya mavazi pamoja na masuala ya fashion ya BALMAIN kwa mchango wao kwa kuhakikisha kuwa na top push upande wa promotion. So hiki sicho kitu ambacho kimekuja tu hivi karibuni, huenda ni kitu ambacho Beyonce tayari alikuwa amekwisha kujitayarisha ni kuja nacho, and that's why baada tu ya Adidas kutangaza kusitisha kufanya naye kazi, basi na yeye pia na BALMAIN wakaja na hiki kitu, yani matoleo ya mavazi mahususi kwa ajili ya tour yake ya Renaissance. Hii hapa ni SnS Managing. Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.